Ya mwisho, nimesikia wakiongea maneno mengi juu ya rais, vile maneno ya rais alisema, na mimi nataka niwaambie hata media, tafadhali tusiwe lazy, soma sheria. The National Police Service Act, wacha sasa niwasaidie kama wakili. The National Police Service Act of 2011, uangalie Schedule 6, uangalie Part A, uangalie Section A, inapea polisi ratiba ya kutumia kama ni nguvu, kama si nguvu. Article 37 inakuruhusu wewe uende barabarani uandamane, si ni ukweli? Lakini hiyo 37 haijasema ukiandamana unaingia kwa supermarket unavunja. Haijasema ukiandamana unaenda kuchoma police station. Haijasema ukiandamana unashika wanawake wa watu unaanza kurape wao. Hakuna mahali Article 37 imesema namna hiyo. Na sheria ikasema katika hiyo National Police Service Act ya kwamba polisi atatumia bunduki wakati life yake iko threatened na wakati ameonelea kwamba ile nguvu kidogo ako nayo amelemewa. Nyinyi mumeona TV? Si muliangalia maandamano? Sasa si mliona watu kama 1,000 wameingia supermarket na wameshika na mawe na wanarusha? Hebu niambie, polisi atatumia njia gani polisi watano ama 10 waende kuwashika watu 1,000 waweke kwa cell? Niambie tu kweli, itaweza ama itaweza? Si itakuwa ngumu sana? Ndio sasa tunawaambia namna hii, tafadhali fuateni sheria. Hiyo ni act of terrorism. When you do that, kwenda kuchoma polisi ni act of terrorism. William Ruto atamaliza term yake, ataondoka, lakini police station wacha zibaki ziserve Kenya ingine wakati yake ikiisha baada ya term mbili, sio kuharibu. Iko sawa? Iko sawa?